Kaini usipofanya vizuri hutapata kibali. Hutapata kibali. Wakati mwingine tusijawe na chuki nini. Umeshindwa kwenye mfumo uliosaidia wengi, unatoka na kuwa na chuki, haina maana, haina maana, kwa sababu mwisho yote maisha mbele yanaendelea. Nzuri kuonyesha hii hapa yani njia yenyewe hii hapa. Na Mungu sio porojo, Mungu sio porojo, Mungu ni matokeo. Katika hiyo njia maanake tutaona vile viambatanishi vitokanavyo na hiyo njia ya kuelekea huko ambao unasema kwamba wa Mungu ni wa upande huu. Amepotea labda au amepotea hajaelekea kwenye njia ya utekaji, au amepotea hajaingia kwenye njia ya unyanyasaji, au amepotea hajaingia kwenye njia ya kuminya watu, au amepotea hajaingia kwenye njia au mimi ndo sijaelewa. Haleluya, watu wa Mungu. Nimekuwa nikijiuliza kitu fulani kwenye maisha haya tunaoishi ya kawaida, kwa sababu maisha ni haya haya, hata kama tunatarajia maisha mengine, lakini maisha ni haya haya ambayo yanaunda maisha mengine. Sasa nikawa najiuliza, unakuta mtu kwanza ameshindwa asilimia 90, 99, 100 ameshindwa. Hata kwenye maisha tu ya kawaida ni kula kulala, yani kula kulala ameshindwa. Ili unakuta anajizima data tu, anajizima data, anajizima data kwamba oh, umepotea, umepotea, umepotea. Hatukatai, hatukatai, lakini naamini wakati mwingine kumwambia mtu amepotea, huwezi kumwambia Bakhresa amepotea kwenye namna ya yani amepotea, ameshindwa kufanikisha swala lile pale, swala lile pale ili aweze kuwa na uchumi fulani, hali ya kuwa wewe hata robo ya huo uchumi wake huna, yani huna. Sasa inakuwa ni aliyepotea ni huyo au ni wewe unayeongea. Sasa unakuta wakati mwingine unakuta mtu nasikia Mchungaji Mbarikiwa amepotea, amepotea, hatukatai. Anyway, basi amepotea. Wewe ambaye hujapotea una nini ambaye yeye hana? Unakuta yeye ana vingi ambavyo anaweza akaonyesha hapo, wewe usionyeshe hata kitu. Ana wengi amewasaidia, wewe umesaidia nani? Yaani unakuwa unajiuliza huyu mtu anakuwa anafikiri au anaazima akili mahali. Unakuta mtu anaunga tu msafara tu, anaunga tu msafara. Siongee kumtetea, najaribu kufikiria. Mtu anaunga msafara, anaunga msafara. Yaani unasema kweli, kiukweli kila msafara wa mamba kenge hawakosagi. Hawakosagi. Unakuta mtu hana A, hana B, hana Z, ila ameunga msafara. Kikubwa tumesikia hana uhakika. Anyway, basi una uhakika. Onyesha basi, onyesha basi ambao hujapotea, onyesha basi, onyesha ili kwamba na huyu aliyepotea ajifunze, ajifunze, kwa sababu wakati mwingine maisha ukiniambia mimi kwamba kwenye biashara, mfano kwenye biashara kwamba sifanyi biashara vizuri, maanake natarajia utaleta mfano mzuri wa biashara ili kwamba mimi niige niweze kufanya biashara vizuri. Hata kwenye imani kwamba wewe unaona kwamba kwenye mfumo wa imani kwamba wewe uko vizuri, maanake natarajia kwamba utaonyesha, utaweka matokeo hapo na utaonyesha na kuonyesha matokeo hapo kwamba iko kwa sura kama hii, ili kwamba mimi niige ambao nimepotea ili niweze kufanya vizuri. Manake mimi naamini Mungu ni watu, shetani ni watu. Kama wewe ni wakili wa Mungu kabisa kabisa, manake natarajia ule wakili wako utautumia vizuri kuonyesha matokeo, au utautumia vizuri kuonyesha hii hapa yani njia yenyewe hii hapa. Na Mungu sio porojo, Mungu sio porojo, Mungu ni matokeo. Katika hiyo njia maanake tutaona vile viambatanishi vitokanavyo na hiyo njia ya kuelekea huko ambao unasema kwamba wa Mungu ni wa upande huu. Lakini ile ya kuongea tu unaunga msafara na kuongea tu, ukiangalia unakuta anaunga msafara. Hivi watu tunaunga msafara tu tunatambua. Yaani naaminiki pia mtu anayetembea na ufahamu wake kwamba wewe unaongea ukiwa unaongea, kwa nini unaongea? Anakuwa na namna za kuongea yale ambayo anaweza kuongea na akiwa na vithibitisho, kwa sababu wakati mwingine ukisema mchungaji Mbarikiwa umepotea, lazima kwanza uwe una njia bora Zaidi ya hiyo ambayo yeye imemtokeza matokeo ya kuwa uvuli wa wengi, moja, ya kuwa mtetezi wa wengi, mbili, ya kusaidia wengi, yani wengi wamepitia yeye, wamenufaika, wamesaidika, wamesaidika mengi, wamepona mengi, yani vingi, wamekuwa sehemu ya pumziko. Sasa wewe kusema amepotea, maanake amepotea labda, au amepotea hajaelekea kwenye njia ya utekaji, au amepotea hajaingia kwenye njia ya unyanyasaji, au amepotea hajaingia kwenye njia ya kuminya watu, au amepotea hajaingia kwenye njia au mimi ndo sijaelewa, yani amepotea kwa sura gani, ili nielewe. Amepotea hajaingia kwenye njia ya kuminya watu, amepotea hajaingia kwenye njia ya kunufaika kupitia watu, amepotea yani, au mimi ndo kwa sababu yeye ni miongoni mwa aliyeutoa uhai kwa ajili ya kondoo au kwa ajili ya wafuasi wake au kwa ajili ya watu anaowachunga, au amepotea kuelekea kwenye njia ipi? Ndio sijaelewa. Tu tunaeleweshana. Ni vizuri kusema amepotea, nyosha maelezo, amepotea kwenye kipi? Ili tuelewe. Huenda mwenzetu labda umeshaingia upande wa pili, unatamani kuminya watu ili wewe uendelee mbele, unatamani kuminya watu au kunyonya mtu wakati mwingine mpaka kufika kwenye damu, kwenye nini, ili wewe uendelee mbele. Sasa huenda sijui sasa amepotea kwenye kipi, kwa sababu unaposema amepotea maana yake wewe njoo na njia, tusije na porojo, njoo na njia au njoo na namna bora kuliko hii ambao unasema amepotea. Mchungaji Mbarikiwa, siongee kumtetea, najaribu kujijaji na kujijaji kwa sababu mimi napenda kutembea na ufahamu binafsi. Simtetei, maana yake maisha yake pia yana uwezo wa kumtetea. Mimi naongea kama namna ambayo mimi natamani kujua unaposema amepotea, amepotea katika kipi? Ni katika kipi unasema amepotea? Maana tu maisha yake tu yana uwezo wa kumtetea. Mimi sina uwezo wa kumtetea. Mimi naongea ili nijue unaposema amepotea, amepotea kwenye kipi? Huenda labda wewe ukawa na njia bora kuliko hii iliyotufanya tukaacha kujichua, tukaja kwako au tukakufuata mimi tukakufuata labda na wengine wakapata nafasi ya kukufuata. Amepotea katika kipi? Katika yani, napenda kujua. Wakati mwingine tunaongea na mihemuko na wokovu wa mwendokasi. Yani unajua wokovu mwingine wa mwendokasi huu ni vizuri tu tunaangalia mara mbili. Isiwe mwisho wa siku tukajikuta tuko kwenye kona ambao Biblia ikasema kwamba kuna wengine watakuja hapa watasema kwamba tulitoa mapepo kwa jina langu, mimi nitasema ondoka hapa siwajui. Bwana tulitoa, angalia tulitoa nini? Maana yake tutakuwa tumechukua mfumo ambao ni wa mwendo kasi ambao ni hapa na hapo umejigonga, umepotea. Mihemuko tu pasipo kwenda na utulivu na tafakari stahiki au sahihi ambayo Mungu anataka tuende nayo. Simameni, yaangalie mapito ya zamani. Hii wapi njia? Hii wapi njia? Hii wapi njia? Sio njia ya kuongea ongea tu, yaani unaamuka tu utafikiri umevaa boxer kichwani au chupi kichwani. Hii wapi njia? Unaongea kwa busara, unaongea kwa hekima, unaongea kwa tafakari. Tafakari zaidi ya tafakari, maanake unaleta madini ambayo mwisho wa siku ni suluhisho kwa mtu au kwa mwanadamu. Kwa mwanadamu. Yaani unaongea, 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 unaongea kabisa, unasema kweli hii ndio njia, hii ndio njia. Hii ndio njia, kwa sababu tuliteswa na kujichua. Mfano, tuliteswa na kujichua kwa kuangalia picha chafu, tukahangaika huku na kule, tukafanya ibada, lakini tulipoona njia ambayo ilikuwa imeambatanishwa na Mbarikiwa Mwakipesile, tukaifuata hiyo njia. Sasa wewe unaposema huyu aliyetufanya tukaacha kujichua amepotea, manake hatuwezi tukakubishia amepotea katika namna ipi? Onyesha amepotea kwa namna ipi, kwenye ilipi, na wewe una njia ipi, una namna ipi ambayo ni zaidi ya sisi kuacha kujichua au kuacha kwa namna nyingi ofu, wengine uzinzi, wengine ulevi, wengine nini. Yaani wewe una namna ipi? Tusiongee tu mali tunajisikia kuongea au tuna namna za chuki nini, wivu, kwa sababu Biblia inasema kwamba Kaini usipofanya vizuri hutapata kibali. Hutapata kibali. Wakati mwingine tusijawe na chuki nini, umeshindwa kwenye mfumo uliosaidia wengi, unatoka na kuwa na chuki, haina maana, haina maana, kwa sababu mwisho yote maisha mbele yanaendelea, mbele yanaendelea. Ni vyema Ukafikiria kwa kina kabisa, kwa kina kabisa, kwa kina kabisa, kwa kina kabisa. Basi mimi nikuache na tafakari hiyo, nikuache na tafakari hiyo. Amen.